Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakati Yesu Kristo anaponya wagonjwa, kuna namna ambavyo Mungu akianza kumtumia mtu wa kwanza kumpiga vita ni hawa wa wanadini hao. Wakati wako kule wapagani wanafurahi, wanasema tunashukuru Mungu aliyemwinua mchungaji Ali. Viongozi wa dini wanasema tuna mashaka na hiyo imani, tuna mashaka na hiyo imani. Viongozi wa dini. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unamuonaje? Unamuonaje? Mbona akisimama pale anatulia, anatulia, anatulia. Wewe unaonaje? Mbona hiyo haiko kwenye imani yetu? Sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wao sasa hawashiki neno. Shida ya Mafarisayo, walikamata torati ya Musa. Wakati wameshika torati ya Musa hawakujua ya kwamba anayezungumza nao ni mkuu zaidi ya Musa. Hawakujua hivyo. Hawakujua hivyo. Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo Biblia inasema hivi, wakati Yesu anaishi duniani akaanza kuhubiri akasema, ole wenu Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu ninyi mnawafungia wenzenu mizigo mizito, mnaogopa hata kuigusa kwa vidole vyenu. Wale jamaa wakaanza kumwambia Yesu, Mwalimu, tunajua ya kwamba wewe unaihubiri naye kweli ya Mungu kama ilivyo, au angaliage nyuso za watu. Mnakumbuka wale watu? Au angaliage nyuso za watu. Basi sasa tuambie, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Sawa? Wakiwa na mkejeli, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari? Yesu akasema, nileteni sarafu ya Kaisari. Akaleta akasema, hii sura ni ya nani? Wakajibu wenyewe, ni ya Kaisari. Akasema, mpeni Kaisari vilivyo vya Kaisari, mpeni Mungu vilivyo vya Mungu. Wakasema, okay, hapa ametuzidi. Tulizani atasema sio halali kulipa kodi, ili tukamshtaki kwa nani? Kwa Kaisari. Tumwambie kuna mtu huko anazuia watu wasilipe kodi. Sasa amesema mpeni Kaisari vilivyo vya Kaisari, mpeni Mungu vilivyo vya Mungu. Sawa?
Amen.
Wakatafuta sababu ya pili, wakaenda kanisani. Yaani Yesu alipofika kanisani akakuta kanisani huyu mmoja, hapa kuna njiwa, hapa kuna kondoo, hapa kuna ng'ombe, pale pana mbuzi, hapa watu wanabadilisha hela. Yesu akabaki anaangalia, vipi tena? Ni nini kinaendelea hapa? Kama Yesu aliuliza, mmoja anamwambia, wewe upafahamu hapa, hili ndo soko.